Ndoo za nini? Maana kwa mwenyekiti kunatakiwa kujae makaratasi, makabrasha yote, bwana huyu kaleta haki yake ya nyumba, iko hivi. Nilikuta pale ndoo, sasa sijajua mwenyekiti ungeniweka saa zile ndoo bwana, kwa sababu ya wananchi tunataka tugawe msimu huu. Hizi ile ndoo bwana kwa ajili hilo tu mwenyekiti wangu. Nijibie.
Hizi ndoo ni kwa ajili ya masuala ya usafi. Ile ofisi inakuwa kufanyia usafi, na kuna wakati mwingine kwamba basi kuna sehemu nyingine tunaamua kwamba basi wananchi angalau tujitoe kwa ajili ya kuweza kusaidia huduma mbalimbali, kwa panakuwa na ukosefu wa ndoo. Kwa hiyo ndio tumeziweka pale kama akiba, basi tukapo kwenye huduma mbalimbali za kijamii tunazitumia zile kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wale ambao ni wahitaji.
BT.
Kwa mujibu wa mwenyekiti hapo amesema kwamba sheria inavyosema ni kwamba ili uwe mwenyekiti wa mtaa lazima uwe na shughuli ambayo inakuingizia kipato. Yaani namna gani ambavyo mna uwezo wa kujiendesha kiuchumi?
Ni ukweli kwamba tuna changamoto kubwa, na tunamshukuru Mheshimiwa mbunge wetu wa Arusha mjini Mheshimiwa Mrisho Mashaka Kigambo. Amekuwa akizungumzia jambo hili hata bungeni na hata kwenye vikao mbalimbali amekuwa akilisemea, na kwa sababu sisi kama wenyeviti wa serikali ya mtaa ambao tunakuwa na changamoto nyingi za uhitaji wa stationery na kama unavyosema ofisi, hizi ni changamoto ambazo tunakabiliana nazo, lakini kama nilivyokuambia kwamba mimi kama mwenyekiti wa mtaa Mlimani tunajaribu kupambana ili kuhakikisha basi wananchi wanapata sehemu ya kuwahudumia, kwa sababu tuliapa kwamba tutawatumikia wananchi. Kwa hiyo itabidi kwamba tutumie akili zetu, nguvu zetu na tulivyo navyo kuhakikisha basi ile ofisi inazidi kuwepo. Lakini pia ni kwa kupitia pia kipindi hichi pia tumuombe sana mkurugenzi wa jiji la Arusha aweze kutazama jambo hili, namna ya kuweza kuwasaidia wenye viti ili kuweza kuwapatia angalau posho, kuwapa motisha kwa ajili ya kuweza kuhudumia wananchi katika mitaa yao waliokuwa nao kukodisha ofisi. Na nafikiri kwamba ukienda kwenye maeneo mengine kuna wenye viti tunakuta pia wanafanya kazi nyumbani, kwamba sio kwamba mwenyekiti amependa, unakuta ni kutokana pia na yeye kipato chake pia hamna uwezekano huo wa kukodisha ofisi. Ni changamoto ambazo viongozi wa serikali za mitaa tunakutana nazo, lakini lazima serikali na kama halmashauri yetu iweze kutazama kwa upya kuona namna gani ya kutusaidia ili kuweza basi kuhudumia katika ofisi ambazo zitakuwa ni ofisi official zinazotambulikana kwa kiutaratibu kwamba leo hii mwenyekiti sitamkuta nyumbani kwake, nitamkuta ofisini.
Mheshimiwa mwenyekiti, unaposema ya kwamba ni lazima utumie nguvu na akili yako unamaanisha nini?
Navyo maanisha hivyo, mimi nafanya kazi zangu kwa wakati mwingine natumia na inabidi kwamba kujinyima ili angalau basi iweze kulipia ile ofisi, kwa sababu ile nyumba mimi sio ya kwangu, ile nyumba nimekodisha na siwezi kutumia choo cha mwenyekiti kumnyanyasa mwenye nyumba. Pia inakuwa ni sio utaratibu, lazima pia anahitaji haki zake aweze kupata kama kwa makubaliano kubaliana kwamba umenipangishia, nimekupangishia hapa, wewe unafanya kama ofisi, lakini utanilipa kodi yangu. Kwa maana yake ninachozungumzia mimi kwa kuna saa nyingine inabidi nijinyime hata haidha kununua haidha labda nilikuwa labda ninunue labda kiatu, inabidi nilipie kodi ya nyumba. Ndio maana zinazomaanisha kwamba natumia akili nyingi, maana yake najinyima.
Na hii inaonyesha kabisa kwamba kuna athari kutokana na hichi ambacho kinaendelea. Umeona bana, kwa sababu ya kwamba sasa kama mwenyekiti itakuwa ndo hivyo, shughuli yako hairuhusu na unafanyia kazi nyumbani, kuna hatihati pia mimi mwananchi kutokuamini pia.
Yes.
Umeona?
Yes. Yeah.
Okay, hiyo Jimmy Peter.
Naam.
Okay, nilikuwa nakujuza kuhusiana pia na bwana mwenyekiti hapa. Bwana mwenyekiti anastahiki tunzo ya heshima pewe, kwa sababu haiwezekani apambane kwenye mishemishe zake mwenyekiti ili aje kuwalipia watu kodi, ambapo yeye mwenyekiti ndo anafanyia kazi zake, sio kazi zake, kazi za serikali.
Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba kuna namna hapa hivi inabidi wabunge waendelee kuzungumza kweli kweli bungeni kule, ili swala pia nalo liangaliwe, kwa sababu mimi inanitia mkanganyiko kweli kweli, japokuwa ndo sheria inasema hivi ya kwamba, lakini inanitia mkanganyiko kweli kweli pale ambapo naenda kwa mwenyekiti namkuta hana ofisi, inabidi niende nyumbani kwake anifanyie michakato yangu ambayo ni ipo yani sijui yani nizungumziaje, lakini inanitia mkanganyiko kweli kweli.
Yeah.
Kwa hiyo nimpe pole mheshimiwa mwenyekiti hapo, na naamini kabisa tutaendelea kulizungumza ili na kulishikia msuli kweli kweli, ili basi mamlaka ambazo zinahusika pia lione pia kuhusiana na jambo hili.
BT. Busy Traffic.